Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe ukituambia kidato cha nne shahada waitwa ajira zimamoto, habari kwa kurasa wa 3. Kauli za Tundu Lissu kizungumkuti, vuguvugu la mabadiliko la Chadema laibua mitazamo tofauti. Wasira aweka msimamo kuhusu uchaguzi 2025, wadau watoa njia mbadala, habari yake kwa ukurasa wa 4. Faida kuanzishwa mamlaka mpya uwekezaji nchini, habari kwa ukurasa wa 2. Gavana na mkewe jela kwa ufisadi, habari kwa ukurasa wa 5. Sababu za joto kali za tajwa, mbinu kukabiliana nalo, habari kwa ukurasa wa 4. Na channel gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania kurasa za mbele wakituambia Tanzania yanadi vitalu 26 vya mafuta na gesi India, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania na Uganda kuimarisha uwekezaji na biashara, habari kwa ukurasa wa 4. Hakuna sababu miji kuwa na foleni za magari, habari yake kwa ukurasa wa 2. Daktari Nchimbi aeleza faida ya ushirikiano wa ndani na nje ya nchi, habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, Taifa Tanzania wenyewe wanatuambia sababu tutafanya kila kitu kuwa sababu tunahitaji pointi 3 leo. Ni Dar es Salaam Yanga Afrika wanasema tutafanya kila kitu kwa sababu tunahitaji alama 3 leo, habari yake iko ukurasa wa 22. Na oza wa DR Congo aiasa PSG kutafakari ushirikiano wake na Rwanda, habari iko ukurasa wa 14. Azim Dewji azishangaa Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Hatimaye Rais Samia afanikisha ujenzi uwanja wa kisasa Dodoma, habari iko ukurasa wa 14. Mwanaspoti kurasa za mbele wenyewe wakituambia tatizo la Dar es Salaam Yanga Afrika liko hapa, habari iko ukurasa wa 22. Ateba afichua siri kuichola Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 3. Ngorongoro Serengeti zapewa uwenyeji AFCON, habari iko ukurasa wa 3. Na Virgil van Dijk amvaa star wa Everton, habari iko ukurasa wa 22. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wenyewe wakituambia Prominent Kenyan police and fine shilingi 1 billion in shilling 12 billion graph case. The news is on page 2. Op caution as the permanent parliament okays mega of TIC EPZA. The news is on page 2. Zanzibar introduce bonds confirm to Sharia. The news is on page 10. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenye kurasa za mbele wakituambia mazao tani 800,000 yauzwa nje ya nchi, habari kwa ukurasa wa 21. Tanzania jiimarisha kuvutia uwekezaji, TIC EPZA zaunganishwa zazaliwa mamlaka. Majaliwa ataja vivutio uwekezaji wa ndani, habari kwa ukurasa wa 3. Masoko yote Dar es Salaam biashara ni saa 24, habari kwa ukurasa wa 4. Na Nsekela kuongoza bodi ya chai, NBS yapata bosi mpya, habari kwa ukurasa wa 18. Ulega watisha kero za foleni wataalamu wake, habari kwa ukurasa wa 7. Madedi kujieleza watoto kusoma chini ya miti, habari kwa ukurasa wa 18. Habari Leo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia pombe za pigwa marufuku kombe la dunia, habari kwa ukurasa wa 22. Chege AY Madi waja na Samia Kings, habari yake kwa ukurasa wa 21. Uwanja wa Dodoma kugharimu bilioni 352, habari kwa ukurasa wa 31. Dar es Salaam Yanga Afrika KMC kalata muhimu leo, habari kwa ukurasa wa 22. Serengeti Ngorongoro za pangwa na wenyeji AFCON, habari kwa ukurasa wa 22. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wenyewe wakituambia investment reform law the news is on page 2. Tanzania Saudi Serengeti Bitelo Tiz, the news is on page 4. VP Talk TZ and Uganda strategic partnership, the news is on page 4. Raia Mzalendo ndo gazeti la kwenda kulikamata hapa wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia mwili wa Tabia Mwanjelwa kuwasili Jumatatu, habari yake kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Africa KMC hapatoshi leo, habari kwa ukurasa wa 22. Azim Dewji ampongeza Lada Kichasambi, habari kwa ukurasa wa 22. Lamovic aanza na ushindi Algeria, habari yake kwa ukurasa wa 21. Mwanafunzi amwekea sumu kwenye chakula mama yake mzazi, habari kwa ukurasa wa 4.
Daktari Doto Biteko atilia mkazo uendeshaji wa vyanzo vyote vya nishati, habari kwa ukurasa wa 4. Profesa Kabudi awataka watangazaji kutumia lugha fasaha, habari kwa ukurasa wa 3. TMA yatahadharisha mvua kubwa ya mawe na upepo, habari kwa ukurasa wa 2. Aliyeshinda ECSAHC amshukuru Rais Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Irani waendelea kuimarika, habari kwa ukurasa wa 5. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo, huku kurasa za mbele wakituambia Rais Samia afanya uteuzi viongozi mbalimbali, habari kwa ukurasa wa 3. JK yatoa mbinu uwekezaji katika kilimo, habari kwa ukurasa wa 3. Samia ameanza azidi kufungua Dodoma, uwanja mpya wa kisasa kujengwa, habari kwa ukurasa wa 3. Majaliwa ashusha maagizo TARURA, habari kwa ukurasa wa 2. Vitalu vya utafutaji gesi na mafuta vyanadiwa, habari kwa ukurasa wa 3. Na Daktari Nchimbi, Chama cha Mapinduzi CCM kuendeleza ushirikiano wa ndani na nje ya nchi, habari kwa ukurasa wa 2. Uhuru katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Van Dijk afichua chanzo cha vurugu Liverpool na Everton, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Samia Suluhu Hassan ameanza kazi kujenga uwanja Dodoma, habari kwa ukurasa wa 22. Serikali yajivunia Simba na Dar es Salaam Yanga Afrika kupanda viwango, PM Majaliwa afunguka, habari kwa ukurasa wa 22. Mtihani wa pili kwa Amdi Dar es Salaam Yanga Afrika kikipiga na KMC, habari kwa ukurasa wa 22. Dira ya Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wenyewe wakituambia jeraha la misuli kumweka Kai benchi hadi mwisho wa msimu, habari kwa ukurasa wa 14. Dar es Salaam Yanga Afrika KMC kuumana leo, habari kwa ukurasa wa 15. Kocha Chelsea amkubali Jogan kama golikipa namba 1, habari kwa ukurasa wa 14. Singida ya ichapa JKT Tanzania goli 1-0, habari kwa ukurasa wa 22. Mwili wa Tabia Mwanjelwa kuwasili Dar es Salaam Jumatatu, habari kwa ukurasa wa 15. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia mwanafunzi amwekea sumu kwenye chakula mama yake mzazi, habari kwa ukurasa wa 12. Daktari Dr. Biteko atilia mkazo wa uendeshaji wa vyanzo vyote vya nishati, habari kwa ukurasa wa 4. Na Profesa Kabudi awataka watangazaji kutumia lugha fasaha, habari kwa ukurasa wa 5. TMA yatahadharisha mvua kubwa ya mawe na upepo, habari kwa ukurasa wa 2. Aliyeshinda tuzo ya ECSAHC amshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 5. Uhusiano wa kidiplomasia Tanzania na Irani waendelea kuimarika, habari kwa ukurasa wa 2. Huku Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wakituambia wajumbe wa kanisa watu wa Goma kwa mazungumzo ya amani, habari kwa ukurasa wa 16. Katibu mkuu Wema mvaa mkandarasi mradi wa EHEET, habari yake kwa ukurasa wa 2. Suki Suki kuongeza wigo wa upatikanaji fedha na miradi, habari yake kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia JKU yajipanga kutetea ubingwa, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kurudi kileleni leo, habari kwa ukurasa wa 22. Melody kuaimisha uzaliwa kiaina, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha Malindi kuwapa nafasi wachezaji wapya, habari kwa ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wenyewe akituambia Tanzania yanadi vitalu vya gesi asili ya India, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali, habari kwa ukurasa wa 5. Bulaya aipa tano Chadema kuwapongeza Mbowe na Lissu, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe akituambia Dar es Salaam Yanga Afrika KMC mechi ya wapenda nao leo, habari yake kwa ukurasa wa 22. Tanzania yapangwa kundi A AFCON 2025, habari kwa ukurasa wa 4. Kazi iendelee wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, Chama cha Mapinduzi CCM itaendelea kuimarisha ushirikiano ndani na nje, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia ateua wapi, habari kwa ukurasa wa 4. Chalamila ahimiza amani kuelekea uchaguzi mkuu, habari kwa ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe akituambia Azim Dewji Chasambi kaonyesha ushujaa, habari kwa ukurasa wa 22. Mwili wa Tabia Mwanjelwa kutua Dar es Salaam Jumatatu, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika KMC uwanjani leo, habari kwa ukurasa wa 22. Lamovic anza na ushindi Belouizdad, habari kwa ukurasa wa 22. Na Deus Kaseke nitafunga kuiokoa Pamba Jiji, habari kwa ukurasa wa 22.
Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 14 mwezi wa pili mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.